Sekta ya kilimo imeendelea kutajwa kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa nchi ya Tanzania. Kutokana na ukweli huu basi, tayari mamlaka ya udhibiti wa mbolea kanda ya kaskazini kuelekea msimu wa kilimo inakutana hapa na wakulima wa kanda ya kaskazini. Lengo ni moja tu, ni kusikiliza kwa pamoja changamoto kadha wa kadha zinazowakabili wakulima hawa kupitia awamu ya pili ya ruzuku ya mbolea. Na hapa meneja wa kanda ya kaskazini mamlaka ya udhibiti wa mbolea anaeleza kidogo.
Kwenye maboresho tumejadiliana kwa pamoja, na mwisho wa siku sasa tunakwenda tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba msimu wa kilimo huu awamu hii ya pili ya ruzuku, mkulima wa kanda kaskazini hawezi kupata changamoto yoyote. Lakini pia tumediskasi, tumejadiliana upande wao changamoto zao zinazowakabili, pia tumepata suluhu ya pamoja. Kuna mambo mbalimbali ambayo tumeazimiana na kukubaliana kwamba hayo yakitekeleza basi yataongeza ufanisi katika zoezi letu la usambazaji wa mbolea la ruzuku, ambavyo sasa kama tunavyoona baadhi ya mikoa ya kaskazini tayari vuli zimeshaanza na watu wameshaanza kupanda.
Vyama vya ushirika viko katika maeneo ya wakulima kwa sababu ni muunganiko wa wakulima. Kwa hiyo tumewatumia wakulima wenyewe, nikiwa maanisha vyama vya ushirika katika usambazaji. Tumeweza kutambua magodown ya serikali na kuweza kupeleka mbolea. Vile vile tumeongeza usajili wa mawakala na tumerahisisha masharti ili kuweza kupata mawakala wengi zaidi.
Lakini je, wakulima au wanufaika wa mafunzo haya wao wanasemaje?
Uzuri kwenye kikao cha leo tumepata uchambuzi na utambuzi wa baadhi ya mambo ambayo tulikuwa yanatusumbua wakati wa operation wa msimu uliopita na msimu huu. Kwa hiyo ni matumaini yetu kupitia serikali ilicho invest kwenye zoezi la ruzuku juu ya wakulima na kilimo cha Tanzania ambacho ndio uti wa mgongo wa taifa hili. Tuna hakika sisi kama maagro dealer wa mikoa minne ya kaskazini, Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga, hatutaenda kumwangusha mama kwa hichi alichokifanya kwenye hili zoezi la ruzuku kwenye kilimo.
Wakulima wetu katika maeneo yetu wamekuwa wakipenda mbolea za kampuni fulani tofauti na ambavyo tuna mbolea zinazopatikana. Kwa hiyo tungeshauri kwamba wale mawakala kama Yara na wakala wa EGT wapeleke mbolea katika maeneo yale ya Simanjiro ambako matumizi ni makubwa, hasa katika skimu ya Lemkuna na skimu ya Ngage.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.